Hii ni kwa wale wanaume wanalalianga mabibi kama magunia. Mwanamke si wa kulalia kama gunia wakati unamsex mwanaume. Ukikutana na mwanamke usimlalie kama gunia. Mwanamke kuna vitu anafaa afanyiwe. Kwanza nawapea hii, then kuna ingine part 2 nawaletea. Ukitaka kuridhisha mwanamke wako usimlalie na kitambi yote. Usimlalie kama mtu anayelala asijui ana, yani kama mlevi. Ukiingia kitandani na mke wako ama bibi yako, lazima ufanye kitu kinaitwa kama unataka kumseksi vizuri usimlalie kabisa. Yaani jizuie na mikono kama unafanya press up. Lakini wanaume wengine mtu anamlalia kabisa. Unafaa upee bibi yako chance ya kukutingizia, chance ya kukutingizia kiuno. Unampea chance ya kukutingizia kiuno vizuri, unatingiziwa hiyo kiuno vizuri. Juu wakati umemlalia hatapata time ya kumtingizia. Sasa hapo utatoka hapo ukisema ati oh, bibi yangu ama girlfriend yangu hajui kupeana. Na wewe ndio unamlalia kama gunia. Mwanamke si wa kulalia kama gunia. Unafaa umpee chance akutingizie vizuri, akutingizie vizuri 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 vizuri, anakutingizia mpaka unasikia hiyo ndiki yako ni kama inavurutwa, inazungushwa. Pia nao msaidie kutingiza kiuno pia wewe mwanaume. Si ati tu umepewa alafu umelala tu hivi kama kitu hakieleweki. Mwanamke anafaa apelekwe vizuri na seksi nzuri, si ile haraka haraka. Unafaa tu unguze saidi, unguze saidi, unguze saidi, hapo katikati, kando kando, ndipo unakuja unasikia mwanamke anaanza kutoa sauti, unasikia saidi saidi saidi, hapo katikati, saidi saidi, hapo katikati, vizuri vizuri. Ukimuongelesha maneno ya mapenzi, ukimuuliza unasikia aje, utawahi niacha kweli? Utawahi niacha? Unafaa uwe hata unaongelesha bibi yako maneno matamu wakati mko kitandani, wakati mko kwa hiyo tendo. Si ati unanyamaza hapo unakunja uso kama ya nini ya shetani. Hiyo haikubaliwi. Na wewe bibi, ukiona mwanaume wako anakukula alafu amefunga macho, huwa hataki kukuona, yani anafikiria mwenye alikuwa anatembea, yani anafikiria mtu fulani, si wewe. Kwa hivyo kwako hana hisia. Sasa ndio nasema mwanamume anafaa kuwa sasa, wakati unakuja kumwaga ndio nafaa sasa ujiachilie, yani umlalie bibi yako, lakini si wakati mko kwa.